Mambo vipi mtazamaji wa Crown Media, baada ya dakika 90 kutamatika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Ibrahim, Dr.
Dr. Mohamed Hamisi.
Mohamed, yes. Nini kimekuleta leo na hili tabasamu linaashiria kitu gani?
Hili tabasamu linaashiria gusa, achia, twende tukapumzike.
Wanaenda kupumzika wapi?
Wanakwenda kupumzika ligi kuu kwa sababu wamepoteza mchezo, mchezo ambao walikuwa wanatakiwa wapate draw tu. Yaani only draw wameshindwa kupata Yanga African. Yanga wametuaibisha sana, msemaji wao yule pale. Alikamwe yule pale. Ndugu yangu Alikamwe. Sasa unapiga kipi? Nimefanya nini wewe unapiga ni media? Nimemtukana nani wewe? Acha watu wa Simba babu, wewe kunipiga wewe babu. Nimefanya nini? Nipige basi, nipige. Nipige, nimefanya.
Basi basi.
Mimi nazungumza chombo cha habari, anishambulia.
Endelea, endelea.
Yanga ilikuwa wapate draw au kushinda. Wameshindwa kutumia nafasi. Unaona hasira za mtu ambaye hajui mpira alifamia.
Ulitaka upigwe?
Hajitaka kupigwa kwa sababu sio mimi. Wameshindwa kuchukua mpira kuingiza kwenye wavu. Sasa unanipigaje sasa? Sijatukana, sijafanya chochote. Unaona? Toka huko. Unaona? Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa washinde mchezo huu au watoe draw ili waweze kufanikiwa. Sasa wamefika. Toka basi hapo, wewe vipi?
Bwana, hebu tuambie katika dakika zote 90 shida ya Yanga ilikuwa wapi katika mchezo?
Shida ya Yanga ni kutumia nafasi. Wametengeneza nafasi nne isipokuwa kuzitumia kufunga goli. Ndio hapo ilikuwa shida. Walikuwa vizuri na muda mwingi wamecheza kwenye eneo la mpinzani. Mpinzani amekuja azuia, most of time anazuia. Kwa hiyo itakiwa apatikane mtu ambaye anaweza kufungua defense. Kuifungua defense ya wale wapinzani ili kutengeneza nafasi nyingi na hatimaye kuconvert kwenda kwenye goli. Ukiangalia
Kimataifa amebaki Simba peke yake.
Kabisa, na ukiangalia Yanga leo kwa mfano ameingia Chama, ndio kidogo mpira ukaanza kuwa rahisi kwenye eneo la mbele. Anafungua defense, anatembea na umeona alipata nafasi moja kidogo afunge. Bahati mbaya kipa akatoa. Unaona pia Chadrack Boka alipata nafasi ameshindwa kuitumia. Kwa hiyo jamaa wamekuja mpango wakati wa kupata draw au kushinda. Ndio ilikuwa chance yao kufanikiwa. Yanga itakiwa atengeneze pressure mapema, kushambulia kwa haraka na hatimaye kupata magoli. Unaelewa vizuri? Hata goli moja tu iko na wavusha leo kwa sababu mtu acheza kwenye zone yake, watu 6 mpaka 8 nyuma ya mpira wanakuachia uchezo, unapitaje? Lazima utafute watu ambao wanaweza kutengeneza nafasi 2 against 1, maana yake direction, wachezaji wawili mpaka watatu ambao wanaweza kuingia ndani na hatimaye kutengeneza nafasi ya kuweza kufunga. Hicho ndicho ambacho kinawezekana. Rahisi. Chama angeingia mapema, angeweza kuzalisha kitu kwenye eneo la mbele. Kwa sababu mwalimu amemuuliza dakika kama 70 kuelekea 80. Ina maana angepata nafasi nusu saa au dakika 45 kwa namna ambavyo hawa muda mwingi wazuia wangechoka mapema. Unanielewa? Na hatimaye angatengeneza nafasi za kufunga, wangepata goli.
Asante sana.
Kila la heri.
Bwana poa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.